Tuongee kitu ingine bado kuhusu treasure, na kile kitu tutaongea kuhusu treasure, we are going to talk about the principles that governs kingdom treasure, kanuni ambazo zinaongoza kumiliki mali ya kibinguni ama treasure ya mbinguni. Na nikakwambia hizo treasure tunaita za mbinguni ni za dunia. When they are translated, they are worldly wealth. Tuko pamoja? Hata kama tunaziita ni za mbinguni, they are worldly wealth. Ile pesa utapata, ile nyumba utajenga, ile shamba utanunua, zile nguo mzuri utavaa, zimejumulishwa katika hiyo nini? Katika hiyo treasure. So hata kama tunasema ni treasure za mbinguni, they are translated katika mapato yetu ya kila siku. So today we are going to look at the principles that governs those treasure. Now, na kuna mambo tutaelewa kabla tuende kwa hizo principle. Na kitu ya kwanza, na hii tulikuwa tunafundishwa na Mama Ian. Kuna wakati alikuwa anatufundisha kuhusu kingdom philosophy. Mnakumbuka hiyo story? Alikuwa anatufundisha nini kuhusu kingdom philosophy? Na alituambia Yesu Kristo alipokuja hapa duniani hakukuja kutengeneza kanisa, by the way. Na kitu ingine unafaa ujue, Christianity is a religion. Na Christianity haikuanzishwa na Yesu. Unafaa ujue hivyo. Christianity was not begun by Jesus. Where did Christianity come from? Christianity ilitokana na waaminio waliokuwa wanaishi mahali.
Katika kila nchi ndio wenye mali. Ukiangalia katika kawaida, matajiri wanakuanga wachache, lakini maskini ni nini? Ni wengi sana, sababu hawa wakikuja wachukue utawala, wanaangalia who do we commit the world to, wanapatia mtu mmoja. Si mlikuwa mnaenda maandamano sababu gani? Ati airport inauzwa. Si kulikuwa na hiyo story? Si mumeleta shida ati SHA sasa ni private whatever, because the government of world is about private, so that yule ambaye ninapatia nitabenefit nini kutoka kwake, nitabenefit nini kutoka kwake. Nikasikia Muniro akisema one time kulikuja na watu kwa kanisa yake, because it is a big church and many people, watu wakatengeneza product, alafu wakakuja wakamwambia, tunataka utangazie hawa washirika wako uzuri wa hii product. Tunakuanga na hizi product za habo, ciĩtagwo atĩa? GN, ciĩtagwo atĩa? GND, tunakuanga na hizo na zingine nyingi. So product kama hizo, akakuja akaambiwa, can you announce to your followers how good this product is? Lakini hajui uzuri wa hiyo product. Alafu akaambiwa hawa watu wakinunua hizo product, we are going to give you 10%. Muniro alisema because it's like they had come with a bike. Aliwaambia nifunge nifungue macho. Nataka niwaone mumeamuka mara moja na mumechukua bike yenu na mumeondoka hii compound. Why? Because I cannot compromise my members for your product, which I don't know. And because the kingdom of earth is about what? Private issues. Nataka kuwa na mambo yangu binafsi, nitajirike peke yangu, nyinyi wengine mkuwe servant wangu. Hivyo ndivyo inakuanga. But what about the kingdom of God is about sharing. It's about preferences. I prefer you. I want to support you. I want to grow with you. I want to be blessed with you. And that's why God told Abraham, nimekuita utoke nchi yako, na ile nchi nitakupeleka, nitakufanya baraka mpaka kwa wale nini watu utapata mahali pale. That is about the kingdom of God. Now we are talking about kingdom wealth. Tuliambiwa kuna mambo mengi inakuanga katika kingdom ili ifanyike kingdom. Kitu ya kwanza tukasema iko na mfalme. Kitu ya pili iko na constitution. Kitu ya tatu iko na location. Kitu ya nne iko na watu na haya mambo mengine yote. Lakini bado kingdom has got currency. Kingdom, hakuna ile kingdom hata ya kidunia haina pesa ambayo inafanya nini? Inatumia, na hazifanani. So even in our kingdom there is currency. Na katika fellowship ya Wednesday ndio nimekuwa nikifundisha mambo ya currencies. Lakini even in this kingdom we have currencies. But this is now what I want to talk about. Nataka niongee kuhusu principles that are governing the currencies of this kingdom. Ni mambo gani yatakusaidia wakati unapata hii mali ukiwa katika huu ulimwengu, because itakuwa kama ingine, lakini ni mambo gani itakusaidia katika kupata hiyo mali katika ufalme wa nini? Wa Mungu. Kitu ya kwanza, you must choose one among the two masters. Ili ukuwe well governed, you must choose between two among the two, between one among the two masters. Nataka tusomewe katika kitabu cha Matthew 6:24a. Matthew 6:24a. You must choose one among two masters. One among two of these masters. Matthew chapter 6 verse 24a.
Mathayo 6 mstari wa 24 unasema, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, maana atachukia mmoja na kumpenda huyo wa pili.
Yes. Ehe, hakuna mtu anayeweza kutumikia nani? Mabwana Wawili, maana atachukia mmoja na atapenda nini? Huyo mwingine. Hapa by the way, hebu maliza ili tujue huyu ni nani na huyu mwingine ni nani. Hebu maliza hiyo verse, although utaisoma tena.
Wacha nirejelee Mathayo 6 mstari wa 24.
Ehe. Yeah.
Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, maana atamchukia mmoja na kumpenda huyo wa pili, au ataambatana na mmoja na kumdharau huyo mwingine.
Ehe.
Hamwezi kumtumikia Mungu na mali pamoja.
Oho. So ni kama tunaongea hawa masters ni Mungu na nini na mali. Na kwa hivyo Biblia inasema hakuna mtu mwenye anaweza kuwatumikia wakiwa wawili pamoja. That means wakati unatumikia huyu, automatically huyo mwingine hauna kazi na yeye, hauna kitu unataka na yeye, hauna nafasi na yeye. So kama unatumikia mali, hautumikii Mungu, na kama unatumikia Mungu, hautumikii mali. Now, what's the difference? The difference ni ya kwamba wakati unatumikia mali ya dunia, ni kama unaweka hiyo mali katika nafasi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Na Mungu ako na wivu sana, sababu maandiko yanasema hawezi kugawanya glory yake na kitu ingine ama mtu mwingine. So wakati unaona hii mali ya dunia ndio inachukua masaa yangu yote, ndio inachukua akili yangu yote, ndio inachukua nguvu yangu yote, ni kumaanisha huyo ndio Mungu wako. Na what happens wakati unatumikia mali nafasi ya Mungu, unaondoa Mungu kutokusaidia uweze kupata nini? Kupata hiyo mali. Kwa hivyo unatafuta mali kwa nguvu yako, kwa uweza wako, kwa akili yako. And that's why so many people wenye wanatumikia mali, they are the most frustrated people on earth. Hata wengine ni kweli wana accumulate, lakini wanavunjika moyo sana, lakini wako frustrated, wanapanga tu mipango hatufaulu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mipango yako bila msaada wa Mungu ni bure kabisa. Biblia inasema unaweza kukesha ukitafuta mali, unaweza kuamka mapema ukitafuta mali, lakini pasipo uwepo wa Mungu kukusaidia hutapata lolote. Na anaendelea kusema wenye napenda na wabariki hata wakiwa wanalala. So you don't make finances because you work hard. Believe you me. You don't make finances because you work hard. You make finances because you give God your praise. Mimi kama kuna mtu najua na nimeshuhudia hakuwahi pumzika katika maisha yake ni mama yangu akitafuta mali. Mama yangu amepika chang'aa, mama yangu amevaa nguo moja mwaka mzima, mama yangu amechuna managu saa 12 ako wapi? Ako Gikomba akiuza, na saa 2 amerudi kwenda kufanya kazi shamba ya kahawa. That is how hard she was working. But believe you me, shida ilikuwa kwetu kama everything. We had a lot of trouble and problem. Na ninakumbuka the time I gave my life to Jesus, nilikuwa high school. Sikuajiriwa kazi, bado nilikuwa mwanafunzi. But I remember from the time I gave my life to Jesus, it was the last time nilikosa school fees. Kwa sababu gani? Sababu Mungu amekaribishwa katika familia yetu. Kwa hivyo nataka kusema nini? Lazima uamue kuweka Mungu mahali pake katika kutafuta mali ya nini? Ya dunia, so that you will work little but you are going to gather much. Iliendeleaje na dada yetu Ruth? The Bible says wakati alienda katika shamba ya Boaz, alienda akavuna nyuma ya wengine, kitambo kidogo akatambulikana na Boaz. Boaz akamkaribisha. Kitambo kidogo akienda nyumbani alipatiwa ngano, yeye mwenyewe hakuvuna. How much can you work kujenga ile nyumba unataka? Do you think you have that strength? We must put God in his place. And the principle is, if you choose to have kingdom wealth, you must put God in his position. He is your priority.
Money more than God. Number one thing yenye inaonyesha unapenda pesa sana kuliko Mungu ni ya kwamba pesa is your security. Pesa ndiyo security yako. Wakati hauna pesa, hata unaogopa. Unaogopa utakula nini, unaogopa fare ya kwenda mjini, unaogopa utalipa madeni na nini, sababu kulingana na wewe pesa ndiyo security. But if God is your security, kuna wakati utafanya kama mimi. Siku moja nikatokea kwa stage na sikuwa na fare, nilikuwa na Mungu. Na nilikuwa natoka Naivasha niende Burnt Forest, nikasimama kwa stage. By the way, hata sikubebwa na bus, nilibebwa na personal. Why? Because I didn't have money, but I had God. Bwana asifiwe sana. If your security is money, let me tell you, you really love money. Hata hizo madeni uko nazo, unadhani utamaliza kulipa? Wewe hujui Mungu analetanga mwaka wa kusamehewa madeni. Ukipenda Mungu, you don't know the seventh year is the year to be forgiven madeni. Unadhani utamaliza kulipa deni? Hebu pendana na Mungu, una ingine utapata umewachiliwa. Kitu ya kwanza, by the way, kuna ka story nilisikia kwa hizi mtandao. Kuna dada alikuwa anasema it's good to walk with God. Alijipata ameingia katika maombi na akaomba sana. Na wakati kama ile maombi tulikuwa nayo Januari, na wakati alikuwa anaenda kutamatisha hiyo maombi, alikuwa anaona ni kama vision. Vision inakuja mbele yake, inamuonyesha a box, inamuonyesha ako na sanduku na anaweka nguo katika nini? Katika hiyo sanduku. Hakuelewa ni nini. Akatoka, by the way anasema alistuka, akawachana na maombi na akatoka. Lakini hata alipoingia kwa nyumba yake bado hiyo picha ikajirudia. Sasa akatoka kwa nyumba akaenda popote, hakujua ni wapi, hapa Kahawa West. Akaenda akitembea, wakati alikuwa anatembea bila kujua kwa nini anatembea, aliona children's home, alafu picha ikarudi tena. So akasema hii picha inaniambia niende nipeane nguo zangu kwa hii nini children home. Kwa hivyo akakimbia nyumbani. Hakuwa na pesa, alikuwa chini, alikuwa na shida nyingi sana. Akasema wacha nikimbie so that ile kamoto nimebakisha hapa ninunue katoke ni kadogo, niweke kwa stima, niweze kuchagua zile manguo nitafanya nini, nitapeana. Lakini alipofika kwa nyumba nini ikazima, inaitwa aje, simu yake ikazima. So what did she do? Alienda kwa box akachukua nguo akiweka kwa bag. Hakuwa anaona ni nguo gani. So what did she do? Alichukua all the best clothes akaweka kwa bag na akabeba akapeleka kwa children's home. 3 days later alipata M-Pesa kwa simu yake 30K. Ai, kauliza kwani kunaendaga aje? Akapigia huyo jamaa simu akamuuliza, I am seeing that K in my phone. Akamuuliza, kwani hauna haja nazo? Kamwambia niko na haja nazo sana. That is how God came. Why? Because this woman praised God mbele ya mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Now, niko na kuelezea how do you know that you love money more than God. Number two thing that you love money more than God, you are very stingy. Stingy ni kuimana. Wewe si mpeanaji. Unashika sana. Unaogopa sana isiishe. Na no ithiraga. Unaogopa kwa pesa yako isifanye nini? Isiishe. Kwa hivyo kitu ya mwisho unafanyaga ni kupeana. Unanyimana mpaka shilingi 10 ndani ya shilingi 100. Hata hiyo hauna uwezo wa kupeana because you are stingy. You are so much afraid kujipata hauna pesa. Na wacha nikwambie, ukitaka kutozoea pesa, ukawahi jipata pesa yako ni kidogo sana na unajaribu kuipangia haipangiki, toa kwa mfuko, peana. Unajua utakuwa umefanya nini? Umepeana shida zako na Mungu atakupatia suluhisho. Kuna mchungaji mmoja wa kanisa yetu alikuwa akitoka maybe somewhere ako na 200. Nyumbani hakuna unga, hakuna sukari, hakuna nini. Alafu ako na 200. Anasema hizi nitanunua nini niwache nini? Alikuwa anatafuta mama soko anamwambia tumia hizi. Akifika nyumbani alikuwa ameona Mungu. So you are so stingy Mali ya kiungu. Mali ya kimungu lazima tuweke nini? Mungu akiwa wa kwanza, na tujue Mungu hatamalizikiwa. Sisi yetu ikiisha kwa mifuko, ikiisha kwa banki, ikikosa kutosha, banki ya Mungu haijaisha. Kuna mwimbaji mmoja anaitwa Githae anasemaga ikombe rĩa Ngai nĩ rĩihũru, store ya Mungu imejaa na imejaa kwa ajili yako. The only thing you need to know is how to draw from that store. Number 2 principle, you must evaluate your devotion. You must evaluate your devotion. Katika hiyo verse inasema nini? Be part of it.
Mathayo 6 mstari wa 24 part B inasema hamwezi kumtumikia Mungu na mali pamoja.
Hamwezi kumtumikia Mungu na mali pamoja. You cannot be devoted to wealth and at the same time you are devoted to God. It is not doable. Ati uko hapa na bidii ya Mungu lakini na bado unatumikia mali, they don't go together. Now here is the problem. Wakati tunataka kutumikia mali, this is what happens. Wakati unatumikia mali, hii ndio huwa inatendeka. Tusomee katika Ecclesiastes 5 verse 10. Ecclesiastes 5 verse 10. Hebu tusomee hiyo verse. Wakati umejidevote, kazi yako usiku mchana, uamuke ukiota, kila kitu nafikiria ni kutafuta pesa. This is what happens, and it will happen as long as you are devoted to seek for wealth alone.
Tunaenda kusoma kitabu cha Mhubiri 5 mstari wa 10. Apendaye fedha hatatosheka na fedha, wala atamanie mali hata akipata hatatosheka.
Yeah.
Hilo ni bure kabisa.
Now, apendaye fedha hatatoshe. So you look for money and money is running away from you. Unaamka mapema, mlikuwa mumeongea na mtu, mtapatana. Hata uliamka ukasema hata sina saa ya kuomba, masaa ya kupatana na yule mtu tuko na mpango wake itaishia kwa maombi. Ugathie ukijiambia deal itaingia, pesa inatoroka. Ukifika hapa ishatoroka. That is what happens. The Bible says whatever the wicked desire, God puts it away. Mungu anairusha mbali. Whatever the wicked desire. Sababu wakati unatumikia mali, you are showing wickedness. Unaonyesha uovu ulio ndani yako. Na kwa hivyo nini inatendeka? Mungu anairusha mbali. Haiwezi, huwezi ukaifikia. So when you chase money, money runs away from you. But what happens when you chase God? You are not chasing money, you are chasing God. What happens in the book of Matthew chapter 6:33? Tusomee my sister. Matthew 6:33. Matthew 6:33. What happens when you chase God? You are not chasing money. You have time for God. You worship God without any hurry. Yeah, that is what Joshua Selman tells me. Don't be in a hurry when you are in the presence of the Lord. Take your time. Worship Him. Let you concentrate. Wacha kufikiria 1, 2, 3 yenye haiko katika uwepo wa Mungu, and you are going to see what is going to happen to you. Matthew 6:33.
Mathayo 6 mstari wa 33, bali shughulikieni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na matakwa yake, na hayo yote mtapewa kwa ziada.
Yeah. Seek ye first the kingdom of God and what else? And its righteousness, and all the other things. That is what it says in English. All the other things will follow you. So wakati unatafuta Mungu, hii ingine inafanya nini? Inakufuata. Wakati unatafuta pesa, inatoroka. So in the kingdom of God, if you want to be wealthy, you must devote yourself to God with all your might, with all your heart, with all your might. God must be the priority. And it's going to be very easy for you. Praise the name of the Lord. Niĩ mawĩra marĩa ndanaruta thĩ ĩno, Kazi nimewahi fanya katika hii dunia mpaka kwenda Rwanda. Unajua nilienda mpaka nikarejista kampuni huko. Na hata sielewi wanaongea nini. Sielewi lugha yao. Na niko huko na product. Mimi nimefanya biashara huko TZ. Mahali kunaitwa Babati, huko Dar es Salaam, huko Arusha, huko kote. Ndoria nani? Kama tutire twendia kunake. Biashara nyingi nyingi. Lakini wakati mimi nilitulia, nikasema God take charge. God take charge. I no longer rush after money. I no longer rush after money. Money inanipataka kwenye niko. Especially wakati nimeenda kwa mlima. Niwonaga January. January is my month of breakthrough. Nikiwa kwa mlima, sina flowingi kwa simu yangu. Kana ikaraga gakinyuaga, gakinyuaga, gakinyuaga. Because I'm fully devoted to my God. We nawe ũhang'ire, ũkiugaga January ũrĩa ĩ nyũmũ, mimi kwangu ikaukangi. Praise the name of the Lord. Because when you rush after God, all the other things are going to come after you. So, and you cannot devote yourself with both. Now, the other thing, let me ask you a question. Do you find it difficult if you wanted to know whether you are devoted to God? Wakati tuko na jambo, tuseme tunaenda mahali kwa sababu ya Mungu, unasikiaga uchungu kulipa fare magana macio merĩ, unasikia zinakosaga, mara nyingi zinakosaga za kuenda kuomba mlimani, za kuenda kuomba kabuko. Hiyo fare haipatikanagi, lakini ukosagi fare ya kwenda mazishi ya rafiki yako, hukosagi fare ya kwenda chama, hata kikiendwa Murang'a, si ni ukweli? Hukosagi fare ya kufanya chama, eh? Hiyo ukosagi. Hiyo inamaanisha you are devoted to money. The reason you go to that burial ni kwa sababu unataka uchangiwe wakati wa burial yako, na si vibaya. Si vibaya. Si vibaya. Lakini wacha nikwambie, kuna wakati utaaibika. Hii dunia iko na aibu nyingi. Hii dunia iko na aibu. I tell you the truth. Those people that you are committed to, unawapatiaga pesa yako na wakati wako. Wakati utakuwa na issue, imagine wenye watakuja ni wenye hujawahi endea, na Mungu anapanganga hivyo. Ningai utigitanagia hawa wenye unaendea hiyo, hata wanakupenda hawana shida, no Ngai amatũrega othe. Hakuna mtu anajigonga ako na kakitu. Wote wanakwambia nĩngwendete no ndikũhota, nĩngwe wote, na mwenye hujawahi saidia ndio atakuja achukue kazi jukumu lako, ni kama ameishi kujua shida zako zote. So what am I talking about? You chase money, it runs away from you. You chase God, it will come to you. Wealth will come to you. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya mwisho about kanuni za kukua na pesa. Did you know that more than the devil, the most dangerous thing is money? Sisi tunajuaga shetani ndio mbaya, hata tupeleka jehanamu. Shetani ndio mbaya, anaharibu mipango yetu. Shetani ndio mbaya, anasambaratisha maombi yetu. But let me tell you something. More than money, more than devil, money is more dangerous. Let us read from the book of 1 Timothy 6:10. 1 Timothy, that's the last verse we are going to read. 1 Timothy 6:10. 1 Timothy 6 verse 10. Money is more dangerous than the devil. Niliona Joshua Selman ameshika hiyo pesa. Akasema this thing doesn't talk. It doesn't have eyes. Hiyo karatasi inaitagwa pesa. Lakini akasema watu wenye wamepelekwa jehanamu na hii kuliko shetani ni wengi. Wenye wamepelekwa wapi? Jehanamu na hii pesa. Kuliko vile shetani anapeleka watu ni wengi.
Tunaenda kusoma Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10. Kwa maana kupenda sana fedha ni chanzo cha uovu wote. Watu wengine wametamani sana kupata fedha hata Mbali wakatangatanga mbali na imani, na wameivunja mioyo yao kwa huzuni nyingi.
Wakatanga. Oh my God. Oh my goodness. Sikia. Ati kupenda pesa ni chanzo cha nini? Cha uovu wote. Kuna wakati niliwaambia aina za uovu zenye sasa ziko katika hii dunia, aina za uovu zenye ziko na hawa majenzi, sisi hata hatuwezi kuzielewa. Zinafanyiwa kwa hizi malaptop, zinafanyiwa kwa hizi masimu, zinafanyiwa kwa nyumba za kifahari, zinafanyiwa ng'ambo na Kenya, all over. Uovu wa hali ya juu sana. Si miaka hii ndio wanatangazaga mwanamke anataka kuoa mwanamke. Wakati wetu hatukuwa na hiyo, hiyo ni tabu. Mwanaume anakuja na suti na mwingine mwanaume ameshuka nywele, sasa huyo ndio anaolewa na huyu mwingine. Si hiyo ni uovu? We have all kind of wickedness, and that is what the Bible says. Why do people go to those things? They go because of love of money. Some of them will say, sasa ningefanya nini ingine? Ningefanya nini ingine? But what I say is this, wakati unakuja kwa Mungu, lazima Biblia inasema uuze yale mengine yote. Lakini tunataka kukuja kwa Mungu with all the filthiness and we expect God to bless us. God starts with cleansing us. That is what the Bible says. God starts with cleansing us. That is what he told the Israelites. Even if your sins is as red as scarlet, come over, we reason together, I will cleanse you. And then from there you have fellowship. From there you start getting or accessing the kingdom wealth. Lakini watu wana matutagira kuria nja, anafanya kila aina ya uovu akisema ningefanya nini ingine yote, lakini akikuja kwa Mungu anakuja mguu mmoja, mwingine anawacha nini kule nje, alafu anaanza kutuambia nilifanya hivyo because I didn't have an option. I've never seen somebody totally surrendered to God akiwachiliwa na Mungu. Sijawahi ona mimi. Ukiona mtu anasema ningefanya nini, kuna kitu anafanya, si akifanya, kuna kitu anafanya kinyume na Mungu, na ndiposa Mungu hawezi kumfikia. Lakini Biblia imesema nini? Hii pesa imefanya watu wengi wakatangatanga mpaka wakaondokea imani, wanafanya mambo ambayo sio ya kawaida. By the way, kuna kitu imekuwa ikinistua kwanza na watu wa Kenya. Sijui kama nyinyi mmesikia hii story, ati watu wa Kenya wanaambiwa Russia kuna kazi ya vita. Maduru waikira handu kajeshi ona wayesi ĩtagwo wayesi hujawahi, alafu unaenda huko kifua mbele, tunataka kwenda kupigana. Sasa nasikia wengine wamepotelea huko, wengine wamekufia huko kwa sababu ya kupenda nini? Kupenda pesa. Hizi kazi mnaendaga Katari zingine, nasikiaga mnaenda kuoza manyoka. Nasikiaga wanaosha manyoka, sijui wanafanya nini, vitu viovu viovu. Na mimi sikatai, Katari si kubaya. Unaweza kwenda na Mungu afanye nini? Akuongoze. But it is good wherever you go, don't be driven by the love of money. Go because God has directed you. Sababu Mungu anaweza kukuongoza hiyo Qatar mahali ameweka baraka ya nini yako. Lakini ukiongozwa na kupenda pesa, I tell you, you are going to lose your faith and also you are going to commit all sort of evil because ya kupenda hiyo pesa. Mimi ninawaomba, Mungu hajakosa msaada wetu. Mungu hajashindwa na kutusaidia. Mungu hawezi kutuachilia kama tutasimama na yeye na tutenge mambo mengine, tumpatie nafasi ya kwanza. We are going to see how amazing God is. He changes lives. He started with mine and many other people. Mimi ninajua Mungu hubadilisha hali. So when I give testimony, I give it so boldly. Sababu mimi ni kumuona, nimemuona na hii macho yangu. Kwa hivyo nataka nikwambie, tukifanya hizi kanuni that we serve God more than we serve money, we are devoted to God more than we are devoted to money. We don't give money the room for to control us. Tukilia yale mambo tunafanya, God is Going to visit us. God will bless the work of our hands. God will expand us. God will give us ideas and He's going to follow up with us so that He may make sure hizo ideas zimefanya kazi. He's not, isi Daudi alimtolea ushuhuda ama nyinyi mjui? Akasema mimi sijawahi ona nikatangia nilipokuwa mtoto mpaka saa hizi mimi niko mzee, sijawahi ona mtu mwadilifu akiwachiliwa na Mungu wala mtoto wake akiomba. Why is it that in our time wewe ni mwadilifu na Mungu amekuachilia? Is it really the truth? Hiyo ni ukweli. Kwa hivyo Daudi alikuwa anadanganya. He said from when I was a little boy, sijawahi ona. Why should you be the first one? Kila wakati ni kucomplain. Niko na shida hii, Mungu anisaidii. Unaruka kule nje, unafanya maajabu. Tuturaga tukuhuhagira. Wewe ni kukupepeta kila wakati. Ni kama uko na kifafa. Unaangukaga mahali kwingine tunashindwa, wewe uko na kichwa mzuri kweli? And you still want God to help you. How? Imagine he's going to show you his back. Egũkuonia mũgongo tu. Uonage huko kisogo. Na ndũrĩ wona kĩndũ gĩcogi ta kisogo. Kisogo si kitu maridadi. So wacheni tuonyeshwe Mungu uso wake. Bwana asifiwe. Simameni kwa miguu yenu.